Mtazamaji wa Busokelo TV, hii ni hali halisi iliyopo ndani ya kata ya Bujonde wilayani Kyela, ambako kaya mbalimbali zimekumbwa na mafuriko kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha ndani ya wilaya ya Kyela na nje ya wilaya ama mkoa kwa ujumla. Kutokana na udharura huo umemfanya mbunge wa jimbo la Kyela Ali Mlagila Jumbe kuacha vikao bungeni kukimbia kwa udharura ili kuwatembelea wananchi walioathirika na mafuriko haya. Awali wakimkaribisha mbunge katika maeneo haya, wananchi hao walikuwa na haya ya kueleza.
Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Kyela, umekuja kata ya Bujonde kuwaona wana Bujonde kwa jinsi walivyokwenda kuathirika na mafuriko haya makubwa. Kwa uwepesi kabisa, toka tarehe 19 hao wana kitongoji cha Bagamoyo wao wameanza kukumbwa na mafuriko ya mto Kiwira. Yameendelea kufika mpaka tarehe 24 ndipo yaliposogea mpaka kule Ikumbo na hatimaye kijiji kizima cha Rubaga. Kwa hiyo wao watu wa Bagamoyo wanaendelea kupambana nayo. Lakini sasa tarehe 31 yale mafuriko ndio yalipamba moto, hatimaye kuikumba kata nzima ya Bujonde, sababu yalipita mpaka pale darajani. Kwa hiyo ile tarehe 31, sababu ilikuwa Jumapili, hata Wakristo na wachungaji wao hawakwenda ibadani. Nilipita pale Ngamanga muda huo natembea, nikakuta mchungaji pale Mwaisaka yuko nje na watumishi wachache wamekaa kwa huzuni. Kwa hiyo mafuriko yakaendelea, hatimaye tarehe 1 yakaendelea kukisiri kwa mengi zaidi. Nikawa napigia simu na mwenyekiti wa tawi ili la Bagamoyo, akasema, mheshimiwa, watu wangu sasa wanaenda kupanda kwenye miti. Nikasema pole sana mwenyekiti wa Bagamoyo ambaye ni Bwana Mwanyakabundi Paulo, nikampa pole sana. Akasema watu wangu yani wanaangamia, hali ni mbaya. Nikasema Mungu tuendelee kumuomba ili aweze kutunusuru na hali hii ambayo ni kali. Kumbe mheshimiwa mbunge, naamini kabisa kwamba umeacha vikao vyako, umetoka bungeni ukakimbia kuja kuwaona wana Bujonde. Naamini kwamba wewe una upendo wa kutosha. Watu wanaendelea na vikao kule, lakini wewe umekimbia, umesema nikawaone wapiga kula wangu. Upendo ulionao ni mkubwa sana, na nina hakika sasa kwamba kiatu ulichovaa cha kuitumikia wilaya yako ya Kyela, hicho kiatu kinakutosha mheshimiwa, kinakutosha kabisa kabisa. Siongei kwa unafiki, naongea kutoka ndani. Hiyo ishara ni ya upendo sana.
Mheshimiwa mbunge ni mwenyekiti wa wazazi kata ya Bujonde. Katika kilio cha mafuriko na mimi nipo nimeambatana na wazee hao. Nimshukuru sana Mungu, jana tumekupigia wakati tumekaa hapa kubaini haya mafuriko ambayo yametukumba mpaka tufukuza kwenye nyumba zetu. Lakini mbunge wetu tumekupata, ni Mungu ametuonyesha. Ukaanza safari jana hiyo hiyo mpaka leo kutukuta hapa. CCM oye! Mungu akutie nguvu mbunge wetu. Utuongoze vizuri katika wilaya ya Kyela hii. Kuna wengine kuweza kukimbia namna hii. Na nikuombee sana kwa Mungu hata wakati wa kurudi urudi salama. Sisi kero yetu mbunge ni mafuriko. Kwanza nishukuru sana halmashauri ya wilaya ya Kyela kutujengea barabara ya mwinuko ambayo hata wakati wa mafuriko hatukwami mpaka kwenda Kyela mjini kutafuta mahitaji. CCM oye! Tofauti ni miaka ya nyuma. Miaka ya nyuma mwanaume ndo anakwenda kusaga unga na kurudi nyumbani, lakini muda huu pikipiki zinangurumisha mpaka Kyela mjini na kurudi. Lakini kilio chetu mbunge, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kyela, tunakuomba utuongezee makarabati 5. Kwa sababu tatizo kubwa ambalo limetufukuza maji ndani ya nyumba yetu ni makarabati. Maji yanatoa, angalia maji hayana pressure ya kwenda mbugani humu. Makarabati yenyewe tunataka sana yaanzie hapa kwa wenzetu hapa wakina Mwarengere Duncan, lingine liende pale kwa mzee Josemu, lingine liende pale kwa huyu Kanyiki, lingine liende pale kwangu, lingine liende kwa mzee Jirani yako Ntumbulelo Andagile pale Bagamoyo pale ndio kumaliza kero ya mafuriko. Bila hivyo tutaangamia mbunge.
Mungu akujalie sana kwa heshima yako. Hatujawahi kumpata mbunge kakimbia siku moja ataacha ofisi yake. Mwanangu, Mungu akujalie, Mungu akupe nguvu, akuongezee na atakuongezea tena.
Ni kwamba bahati nzuri jawabu la mafuriko yanayotoka Rungwe ya maji mmetuambia hapa nini tukifanya. Na bahati nzuri nimekuja na meneja wa TARURA, tumeongozana naye. Huyu ndiye ambaye anasimamia barabara zote za huku kote vijijini na Kyela nzima ndiye anayesimamia, naye amesikia. Na bahati nzuri tulipokuwa naongea na yeye ameliona, ndio maana nimekuja naye. Ndili ketere jujo. Mheshimiwa diwani amejitahidi, amesema, ameongea naye, lakini sasa tumekuja, amekuja ameona mwenyewe, na nataka ni wahakikishie hata kama yeye hajasema. Tunaye Rais Samia anatupenda sana Wanakyela, na hata kuwaleta hawa ni kwa sababu ya mapenzi yake. Yeye kila tunapomwomba Wanakyela, yeye anatusikiliza. Sasa haiwezekani sisi tukaendelea kuwa viongozi huku kinachohitajika ni makaravati matano. Mimi nataka niseme hata kama kuna hela ilikuwa napeleka sehemu nyingine, ndugu yangu wewe unajua jinsi ya kufanya. Twende tupige makaravati matano haya. Kwa sababu hilo ndio jawabu amesema. Hatuna namna. Mimi na uhakika mdogo wangu wewe unajua, na kazi hii hujaanza leo. Hebu tufanye tuwezavyo. Nibebe ndugu yako, tuwabebe wana Bujonde, twende tufanye hiyo kazi. Nafikiri hilo limeisha. Kwa hiyo mimi nimeyabeba haya baba zangu, na nataka niseme nimeyabeba kwa moyo wangu wote. Bujonde mimi ni nyumbani. Hapa mimi ni nyumbani. Napenda Bujonde na napenda maisha kwetu yaendelee. Leo mmekusanyika hapa. Labda nitaka tu niulize, sasa akina mzee Mwanjawiki, akina nani mnalala wapi? Maana kule ni maji, kuna mageto. Kwa hiyo mnakaa wote pamoja. Sasa mimi naweza nikasaidia nini hata kwa muda mfupi huu sasa? Maana mpo mmekusanyika, hata sijui nini cha kufanya. Labda hata labda sijui tufanye nini? Bero ngapi za sukari angalau mwe mnapoza. Ni afadhali. Basi naomba kesho zije hapa bero 5 za sukari. Maana leo sikubeba chochote. Au niache hela mkanunue wenyewe.